Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi amezua gumzo jipya, amezua mjadala mkubwa sana kuhusiana na yeye kuweza kusema kwamba Zari the Boss Lady amemvunjia heshima mume wake Dark Stallion, mume wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi, kwa kitendo cha kumkaribisha mzazi mwenzake ndani na kumpikia chakula tena kizuri, na mapicha na video kuchukua yeye mwenyewe Zari, manake zile video anazihifadhi kwenye simu yake mwenyewe.
Dark Stallion. Okay. Okay. Anatunza ya. Kwa maana akija anaonyeshwa ndo hawa au kama hawakuwepo, kama alikuwa haoni kinacho anakuja ndo hapo unaona walikuja hawa hapa ndo Diamond huyu hapa ni mpiga picha wake huyu, huyu hapa hivi ni S2Kizzy.
Kwa hata Dark Stallion akija Diamond anamjua automatically.
Diamond anamfahamu huyu ni S2Kizzy ndo producer wake, huyu hapa ndo mlinzi wake bodyguard, huyu hapa ni nani, kwa wote anaanza kuelekeza, nimeishi nao vizuri sana hawa yani hawa.
Anabaki nazo zile video kwenye simu yake.
Anabaki nazo. Sasa hapo ndo akina Mange Kimambi sema anamvunjia heshima mwanaume.
Na ukiangalia kweli ki Afrika Afrika kibongobongo, kitendo ambacho Zari amekifanya, anajaribu kuvaa mimi viatu vya Dark Stallion havinitoshi kwa sababu vinanipwaya kwa sababu mimi ndo niwe baba mwenye mji.
Yeah. Havikutoshi. Vinakupwaya.
Niwe baba mwenye mji, nimetulia pale hivi na mtoto mzuri, au sio?
Okay. Sawa sawa.
Alafu baadaye mtoto mzuri ananiambia bwana, leo kuna ugeni bwana hapa. Ugeni gani?
Unakuja.
Anakuja bwana mzazi mwenzangu. Yule mzazi mwenzangu naye anatembeaga na kikosi. Akija hapa ni zaidi ya watu 10.
Shule.
Kuna mabodyguard, mpiga picha, kuna maproducer, kuna manager, yani wote anatembea nao.
Yeah. Yaani wote wanakuja hapo, yaani kama studio.
Kwa manake inawezekana Dark Stallion huyu alitoka mwenyewe baada ya kuambiwa labda Diamond anakujaga na kikosi kazi, kwa sababu labda tu aliangalia msosi unaopikwa ni mwingi.
Mbona si
Mbona msosi mwingi hivyo? Yaani yule anatembeaga na kikosi, ana kikosi.
na watu wengi, yani kama darasa.
Kwa yule jamaa akaona watu wengi hivyo, mimi sasa nitaongea hata na nani? Inabidi hata unajua hata angekuwepo pale ingekuwa ni aibu.
Nijichenge. Ya kabisa, angeongea na nani?
Angeongea na nani sasa?
Sababu watoto wale walimkimbilia babao.
Baba angekuwa busy kuongea na watoto.
Na watoto, alafu yule wale nao wale nao hawezi wakaanza kumshobokea, si mwamba ni nani, si au yeye kwanza kujishobokesha, jamani vipi?
Zari angekuwa busy kuongea hata na wapiga picha nini.
Vipi Diamond, mbona ongee na mimi? Inakuwa sio poa. Kwa hiyo naye angevunga, angejifanya watu yuko busy na simu nini, watu wakina kama wangempa hai, oh, vipi?
Au angeenda kulala.
Fresh, how are you? Yes, I'm good. Yeah, baadaye mwisho wa siku angeenda. Kwa maana yake hapo
Kutoa hii aibu kwa ameamua tu kujikataa.
ameamua kujikataa ili sasa nitaongea nini mimi? Wewe utakuwa busy na wageni wako, alafu mimi wageni hatufahamiani. Umeona? Kwa hiyo inabidi kwa maana yake hapa kidogo jamaa inaweza kuwa imetengenezwa image fulani mbaya. Unaona, atajisikia vibaya. Kwa hiyo tunaweza kushangaa baada ya hapa Zari akapigwa chini kwa hasira.
Anaweza asipigwe chini, lakini yule jamaa ameweza kutuonesha Zari kwamba hana hela kutokana na Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema kwamba hivi Diamond hawa wanawake huwa anawapa nini jamani? Yaani Zari kampikia na msosi na amekaa hapo anamrekodi video. Hakuweza tu kupita hapo na kuchukua wanaye akaenda nao hotelini. Yule bwana kwamba yule bwana yake atakuwa masikini, anamtegemea Zari, ndio maana amekubali haya yote atokee. Kwa yule jamaa yani anaweza asimpige chini Zari, lakini akaona kwamba huyu mwanamke kumbe aniheshimu kutokana na kipato changu.
Umeona? Na kipato changu. Kwa maana yake mimi kidogo pesa inasababisha 11, alafu kwa
Hivi unajua mtu amesaini bilioni 11.5. Bilioni 11.5, maana yake Zari hapo yani huyu akija huyu.
hela nyingi mno kwanza hapo, yani pesa nyingi. Kwa hata Zari akisema kwamba Diamond lazima atawachia hela za watoto za matumizi madogo madogo hata milioni 900. Alafu anaondoka zake. Sasa Zari aiache milioni 900, alafu wewe Dark Stallion labda wewe kipato chako labda hata ni milioni 20 kwa mwezi. Alafu Mondi maswala mara anaweza kakala kona tu akamwambia sasa Diamond, kwa nini usitangazie hata hoteli ambayo unalala hapa?
Alafu najua ni kijana. Kwa anafanya vitu kwa sifa, Anafanya vitu kwa sifa. Kwa hiyo unaweza kukuta akamwachia hela nyingi mpaka Zari akachanganyikiwa.
Yeah. Akachanga sema sasa wewe Dark Stallion sema kumbe bado kabisa ni mwamba, yani bado sana, anasema nimempenda, lakini Mondi sasa hivi anaonyesha kwamba ndo mwenye kipunga, alafu Alafu unajua sasa Diamond ameshakuwa na sasa Zari anaweza kashangaa badilisha hata maamuzi, labda ilikuwa ni utoto wa zamani, labda nimrudie tu huyu.
Akamwona yule bwana wake afai.
Labda zamani ilikuwa ni ujana ujana, si ameshakuwa mtu mzima. Unashangaa wanawake waga wanakaa naanza kufikiria, sasa kama ananipa pesa, anaonekana anapenda watoto.
Ila mimi ila mimi Dark Stallion mimi maana ndo namhurumia sana kwa kweli.
Yeah, of course, ndio maana kuna mtu mmoja amesema kwamba yeye aishasema kwamba hawezi kuoa mwanamke ambaye ana watoto. Yule jamaa kwenye comment kwamba mimi siwezi, namuomba tena na Mungu.
Yule jamaa
Yeye anakwambia naomba tena na Mungu nisije kuoa mwanamke ambaye ana watoto, kwa sababu baba wa watoto akija, kama yeye anakuzidi pesa, wewe maanake unaonekana mtu wa kawaida sana.
ana watoto. Itakuwa ni aibu kwangu.
Unaweza kukuta hiyo siku hata mwanamke wako hata ongei na wewe kama amekuja, afu anakuja hata mchana hata saa 10 hivi anasema piga pale story, vipi za siku biashara yako inaendaje? Sasa hivi nimeshapanua miradi na sasa nauza magari napeleka Japan na natoa German. Kwa hiyo unakuwa mwanaume wewe una pesa unakuwa unasikiza tu unasema sasa kama jamani nifanye biashara kubwa hivi. Kwa hiyo unajikuta yani wewe unakuwa mnyonge tena, huna sauti tena, unasema sasa huyu hata kama nikisema kama nimvimbie anaweza kanifunga. Ngoja tu nitulie tu nisikilizie. Kwa maana yake Dark Stallion kidogo kulingana na Mange Kimambi na tamaduni za Kiafrika kama vile kakosewa sana na Zari the Boss Lady kumpeleka Mondi pale kwake.
Ila labda Dark Stallion ni ana roho ya kizungu tu. Ni zungu yani. So unajua hata mtu akikwambia wewe ni zungu.
Kwamba fresh. Lakini hapo lazima umie. Yaani lazima unajua kwamba bora angekuwa ni mtu wa kawaida.
Kuumia kubwa lakini
Unajua yani kwamba ni mtu fulani tu wa kawaida, lakini unamzidi hata kama pesa mnalingana au anakuzidi, ila tu ni mtu wa kawaida tu yani.
unamzidi pesa. Mimi nimejaribu kutoa mfano kwamba ingekuwa sasa Diamond ndo amemweka ndani Zari, Dark Stallion angekanyaga pale kweli?
Alafu ndio hata asingeweza. Diamond na jina lake ile ile alivyo yani kama alivyo asingeweza. Asingeweza kwa sababu yani kwanza unasema mimi nikienda pale yani kama nini sasa unajua kama mimi na mtu kwanza sijulikani afu niende pale nikajipendekeze eti mimi ndo nimezana. Siwezi yani siwezi. Kwa maana yake kwanza asingeweza. Kwanza hata Zari tu asingemruhusu. Unakufanyaje? Nitakutumia watoto wako uje waone.
Manake yani ingekuwa ni kutumiana yani.
Nitakutumia watoto utakuja uone au utakutana airport uje wachukue. Lakini sio kwamba sasa uje kwa mume wangu, uje isingewezekana.
Kwa sababu unajua bwana kweli yani mtu kwamba labda ile nyumba wewe unaheshima kabisa na mume wako nini hata kama umenunua wewe.
Kwa yeah.
Ile unaheshima na mume wako alafu tena kumkaribisha tena mwanaume mwingine.
Mume wako mwanaume mwingine hata kama umezaa naye tu si nini inakuwa sio poa kabisa.
Kwa shida. Kwa shida.
Kwa maana yake hapo yote ni maisha.
Lakini yote na yote ni maisha. Hapa ni funzo, vijana tafuteni hela.
Tafuta hela tu uheshimike siku moja, kwa sababu utakuja uletee mpaka mababa wengine ambao hata hujui na huyu nishai kuzaa naye huyu.
Mtoto akafariki.
Huyu nishai kutembea naye tu. Naye amekuja kunisalimia. Sasa inakuwa sio poa. Kwa tutafute pesa bana kidogo tuweke tutengeneze ngome na sisi tuwe na ngome yetu pana.
Kweli.
Kwa maana yake mambo wayaache.
Kweli.
Wakina Zari kidogo amemtikisa daktari, unaweza kushangaa sasa hivi daktari ana kamaindi kabisa na yeye ikawa jicho nyanya. Akasema sasa naona sasa hivi naona mazoea umenipanda kichwani. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia.
Eti umenipanda kichwani.
Nashukuru ulichonifanyia. Diamond ndio unamthamini kuliko mimi, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Inakuwa ni hatari.
Baada ya comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.